Tumeitisha kikao hichi, Mheshimiwa Waziri, baada ya malalamiko ya vilabu vya mpira hapa Zanzibar na hasa kule Pemba kutaka kwamba waonane na viongozi, Mheshimiwa Rais mwenyewe au wasaidizi wake. Sisi tumeteuliwa karibuni na wewe umekuwa bega kwa bega na sisi. Kwa nikasema ili kutenda haki ni vizuri tukawasikiliza watu wa Pemba ambao tulifanya nao mazungumzo, walisema walichokueleza wiki iliyopita, lakini pia ni vizuri tukazungumza na vilabu vya Zanzibar vinavyosimamiwa ligi yao na shirikisho la mpira wa miguu wa Zanzibar.
Sasa mimi naamini tu kwamba ili tuendelee, serikali ichukue jukumu la kutafutia wafadhili, kwa sababu tuchukulie kwa mfano kama vikosi vya SMZ ambapo wao wana kasma katika mashindano ya michezo, sisi hatuna. Kwa hiyo utakuta mchezaji ni rahisi sana kutoka klabu yetu kwenda kule kwa sababu anaitiwa ajira. Kwa hiyo tayari unaondosha ile morali ya mchezaji, hapendi kwenda kule, lakini analazimika kwa sababu anatafuta nini? Kipato. Lakini huko nyuma tulikotokea, wachezaji tuseme ujamaa Kikwajuni anafanya kazi serikalini, anacheza mpira. Lakini leo mtoto anakuwa kutoka Central League, akiingia pale ana lose interest kwa sababu hajui afanye nini. Kwa mimi naamini kwamba kama tutapatiwa ufadhili, basi haya matatizo ya kuvutana vutana haya hayatakuwepo.
Tuzunguke twende Pemba wanataka ligi yao, Pemba wanataka nini, tuangalie nini cha kufanya, lakini ZFF hilo kuwepo haiwezi kutuongoza sisi tena, hii imechoka.
Tupe the way forward.
The way forward, tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kama serikali unasimamia jambo hili hapa, muangalie cha kufanya, tutafute ZFF, tutafute viongozi wapya ZFF wakatuongoze, na kwa sababu umeanza vizuri, tuna mrajisi mpya. Nadhani mimi sipendi kuficha. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hakuna njia nyingine yoyote. Mimi simpendi Sefu wala simchukui Sefu, simpendi Ubwa wala simchukui Ubwa, lakini wote kwa ujumla wao, kama tulivyosema kwenye kikao chetu cha vilabu, nasimama mle mle kwamba viongozi wa ZFF wote hawafai kutuongoza kwa sasa, kama mnataka kucheza mpira na kama kweli mkuu wa nchi anataka kuona kwamba wewe unasimamia kitu kinakwenda na kinaonekana kwamba kina hadhi, hapa wote waingwe, tutafute safu nyingine yekwe tukacheze mpira. Mimi yangu ni haya.
Wale timu za Pemba wale timu za Pemba wale yale madai yao yana msingi. Asikudanganye ni mtu. Wasikuja kakudefungeni fungeni hawa wakaja ofisini kwenu wakakwambia ni uongo, madai yao ya msingi. Ligi gani kama ni watu wa mpira inacheza raundi moja alafu mtu anapanda daraja? Ligi gani? Sasa hilo dai la msingi hapo pamekiukwa kanuni, katiba inavurugwa, kanuni zinapondwa, utawala ndio huo hauna maana, pesa mbili. Nasema ukweli hasa tena hili nasema nilikuwa naambiwa mengine, si haya. Haya nataka matu na rekodi. Nataka rekodiwe. Utawala hauna maana, pesa mbili ndio umetufikisha hapa. Wallahi billahi, Mheshimiwa Waziri, Naibu Katibu nani Nyange, Mheshimiwa Mrajis, wallahi rais anasimama kwenye msikiti baada ya kuisha sala anasisitiza umoja. Nye huko nje mnakuja kuna umoja huko? Mnamwangusha rais hivi hivi, mwalafu umekuja huku kila mtu sasa hivi kakunja uso. Atajifanya na uchungu. Mna uchungu gani? Mnamwangusha rais, anasimama kwenye msikiti anasisitiza umoja. Ndugu zangu, nimesimama hapa naomba umoja, tushirikiane. Sisi tunashirikiana humu bwana, mna wanafiki watupu humu ndani, pamoja na mimi mwenyewe. Sio kasema nimewaita wanafiki wao, pamoja na mie mwenyewe. Sheikh Mohamed, iteni Sefu na kabineti yake kwa maslahi ya taifa, na anapotaka rais wakae pembeni, watu wachukue nafasi, tutafanya za mpira. Patakuja kiongozi ambaye naamini mie atatuunganisha. Moja tatizo letu si hatuko wamoja, tusifichane
Kwa sababu mpira bwana Zanzibar vijana wetu wanaujua. Hebu unaona wenzetu bara wale walikuwa na kuliko sisi. Kulikuwa kuna kambi ya Ndolanga, kambi ya Wambura, Sisi wenyewe sio viongozi tunapigana majungu.
kweli.
Wewe utakuwa wa rais gani, wewe wa makamo, mpira huendelee bwana. Mbona huko nyuma mbona walikuwa hakuna ugomvi kama ule? Hiyo miaka ya nyuma hiyo kulikuwa hakuna mambo haya. Lakini sasa hivi kidari wewe umekuwa wa nani? Nani sijui wa nani? Hatwendi. Tuacheni haya. Tuache yote sasa hivi. Tupendane sio wenyewe kwanza humu ndani.
Wallahu
Kama humu sisi wenyewe hatukupendana basi hakuna mpira hapa.
Tuacheni, tutafute mchezo mingine ipo. Kwani lazima kucheza mpira? Sasa wenyewe sisi wenyewe hatupendani, ule ukweli. Wenzetu bara wameamua kuingia yule nani tu rais wa TFF nani?
Tenga.
Eh?
Tenga.
Ah, sote Tenga kaanza kuondoa yale. Kaja huyu nani huyu?
Karia.
Wallahi wanapendana, utaona raha wewe. Juzi tulikuwa tuna kikao pale wapi pale? Hapa Verde. Wale wamekuja watu timu kama 16.
Wana enjoy life.
Wana enjoy wenyewe. Kwa nini si hatupendani?
Mtihani.
Waziri, haya yote tunazungumza hapa itakuwa bure.
Asante.
Mimi nakwambia utafanya hivi, utakwenda Pemba, utarudi. Kama mimi ZFA yote bwana iondoke. Tutafute watu kama rais wetu mpya, na nyinyi mawaziri wapya, manaibu na wanaongoza mpira wapya tuone.
Asante sana.
Alafu tutafute watu, sio mtu anafanya kazi alafu aje kufanya kazi ZFA. Kama wenzetu wale, unakwenda asubuhi unamkuta rais, makamo, wallahi ukienda TFF wale wote wapo. Lakini leo hii hapo ndipo ZFA, rais utamtafuta, huyo rais wa ZFA utampigia simu hapokei. Lakini ukimpigia rais wa nchi anapokea. Wallahi nakwambia. Tusidanganyane bwana. Kama tunaamua kucheza mpira tuamue sote. Tusiwe na majungu ya mtu yote huko ndani. Ndio mpira utakuwa Zanzibar. Lakini kama sivyo tutadanganyana siku zote hapa. Mimi yangu hayo.
Asante sana.
Nataka nikushukuruni sana kwa nyie wenyewe kwa wenyewe kuonesha ile taswira ya ZFF iko wapi na kwa nini iko hapa ilipo, kwamba tukubali tukatae kwamba miongoni mwetu sisi humu ndio ambao mnapelekea kuiharibu ile ZFF. Alikuwa mjumbe mwanzo, akaja akakosana na bosi akatolewa, akaungana na mwingine. Hivyo hivyo kama kwenye siasa vile vile. Kwa hiyo yule mmoja alosema ZFF inaharibiwa na wanasiasa, nataka nikwambie na nyie nyote wanasiasa ndio maana mnaiharibu. Mngelikuwa toka mwanzo mna wazo moja la kuiendesha ZFF, tusingefika leo hapa. Baada ya kujadili tuende vipi, hawa wadhamini washaanza kujitokeza. Wizara, we are very glad, kuna mambo mazuri, manake wizara tumeyapata mpaka hatuamini kwamba kumbe sasa hivi tukikaa na ZFF ruzuku mpaka kwenye timu za chini zitapata. Na nataka nikuthibitishieni, hakuna jitihada ya Sefu wala Salomua, ni jitihada ya Tabia Maulid Mwita na hawa. Muone ZFF wapi ilipofika. Natoa ufafanuzi wa Pemba. Pemba wamezungumza mambo nitaka kusema karibuni kama haya mnazungumza. Washachoka wenzenu pia jamani. Na wao hata kama sawa utasema kwamba wao wilaya si wajumbe wa mkutano mkuu, lakini na wao wanacheza mpira ambao unasimamiwa na ZFF.
Sadakta ma sadakta
Kwa sababu barua iliyowazuia na barua ya pili iliyowaambia wacheze imetoka ZFF. Na inajua kama wale si wajumbe. Sasa wamewapelekea nini barua na wale si wajumbe? Tuweni wa kweli, tusitumike, tuweni wawazi.
kabisa mkuu. Sadakta.
Uongozi wa ZFF ni mbaya, haufai.
Kweli.
Sasa nazungumza hapa mnielewe.
Ukisema ukweli utasapotiwa ma.
Na mimi kama mlivyozungumza kwamba kanuni, mimi sina maamuzi. Na ninakuhakikishieni ningekuwa nina maamuzi mimi yule Magufuli huko ningekuwa shafuta wote.
Mungu akupe.
Lakini sasa si utaratibu, kuna kanuni za kimpira, sijui FIFA, sijui kafu, CECAFA nini, mimi siyatambui. Lakini ningekuwa wizarani kwangu zamani, sisi ni wadau, lakini licha ya wadau sisi ni walezi.
Ndivyo
Mnapokwama hakuna namna, serikali ingie kati. Serikali nani? Hii wizara. Sasa mimi nataka niseme hivi, tumepokea yote na tutayafanyia kazi, lakini nimefurahi wengi wenu mliotoa ushauri kwamba ifikie mahala rais, makamu wa rais, ikibidi nayo kamati yao bora wawajibike mapema. Na nadhani ifikie pahala tuchukue hilo jukumu sasa hivi la kutengeneza mazingira ya kutafuta viongozi wapya wenye ari na mori ya kukuza mpira. Mimi nataka nitoe maagizo, naibu katibu mkuu, wewe ni mtu wa michezo, mrajisi tumekuteua, tunafahamu una jukumu kubwa.
Naam. Naam.
sana. Mungu atamsaidia.
Limezungumzwa swala la katiba, la kanuni.
Ni maoni mengi shapokea kuhusu ukiukwaji wa kanuni, lakini na hiyo kanuni yenyewe iliyokuwepo na katiba haiko vizuri.
Sasa.
Hili ndo jambo lako la kwanza. Uwezo unao, kipaji unacho, ndio maana tukakuteua, kalishughulikie. Katiba ZFF lazima ikae sawa, iwe katiba ambayo ina maslahi ya vilabu, ina maslahi ya mpira, isiwe katiba ya kumweka mtu akateua watu akaja kumlinda kwa mambo ya kijinga anayofanya. Ni katiba ambayo itasimamia maslahi ya wengi, na pia katiba ambayo itaonesha dira na mwelekeo wa mpira wa miguu Zanzibar. Mwisho kabisa, nataka kufupisha, hayawezi kuisha kwa leo. Nawashukuruni kwa kuja, yote mliyozungumza tunachukua, tutafanyia kazi, lakini nataka nikuahidini kama Mwenyezi Mungu ataniweka hapa, haiwezi kufika miezi mitatu ZFF haijabadilika kwa namna yoyote. Come rain, come sun, ZFF hakuna namna. Tunayajua mengi kwa sababu hata huo utaratibu wa ZFF ulioingia tunaujua. Sisi kama wizara, narudia, tushajipanga vizuri kwa sababu tushaona dosari iko wapi. Swala la udhamini la ufadhili kwa upande wa wizara, nataka mimi nasema limekwisha sasa, lakini pale kwa binadamu wenzetu ambao watu wazima kama sie, lazima tufanye maamuzi magumu, tupaeke sawa, twende vizuri.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.